Kwa imani kubwa sana aliyoiweka kwangu. Nafasi ya katibu mkuu wa chama chetu sio nafasi nyepesi na haina majukumu mepesi. Maana sisi ambao tumeanza kuifuatilia toka inaanzishwa mwaka 82 tulipoamua kuachana na katibu mtendaji na kuwa na katibu mkuu wa chama, kwa maana ya kwamba awe mtendaji na mwanasiasa, tunajua uzito wa nafasi hiyo. Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa heshima kubwa ulionipa na nakushukuru sana kwa imani yako, na nataka nikuhakikishie kwamba hakuna fursa hata moja nitaitumia kudhalilisha imani ulionipa. Baada ya shukrani hizi za pekee kwa mwenyekiti wetu, nitumie nafasi hii vile vile kushukuru vikao vilivyotangulia, maadili na kamati kuu, na mwishowe halmashauri kuu ya taifa ya CCM kukubali na kuniteua kuwa katibu mkuu wa chama chetu. Nawashukuru sana kwa imani ambayo mmenipa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa dakika 5 tu nitayasema machache kama unaridhia. La kwanza, nimekuwepo nje ya nchi kwa miaka 7. Nakipongeza sana chama changu kwa kazi kubwa ambayo mmefanya kwa muda ambao sikuwepo. Lakini nampongeza sana rais wetu kwa kuongoza chama chetu kwa umahiri mkubwa, lakini vile vile kuongoza serikali yetu kwa umahiri mkubwa. Mwenyekiti wetu amekuwa akifanya mabadiliko makubwa, lakini bila kelele, kwa sababu sio mtu wa sifa sifa. Kuna mambo ambayo mwenyekiti wetu na rais wetu ameyafanya kwa nchi yetu, angekuwa mtu mwingine ndio kafanya, hakuna rangi ambayo tusingeiona. Lakini mwenyekiti wetu ni mtu mnyenyekevu, anafanya kazi kwa maslahi ya nchi yetu, hajigambi, hajivuni, anachotafuta ni nchi yetu kufanikiwa. Ni Mungu pekee ametupa nafasi hii ya kupata mwenyekiti wa aina hii. Na nafasi tulionayo sisi ni ya kuhakikisha kwamba tunaendelea kumsaidia kuhakikisha kwamba lengo lake la kufanya nchi yetu inafanikiwa linafanikiwa. Na namna ya kufanya hivyo ni kufanya kazi kwa juhudi, kufanya kazi kwa uaminifu na kujituma wakati wote. Mwenyekiti, tuko tayari kujituma kukusaidia. Ukitaka kufanya analysis ya kazi zilizofanywa kwa miaka hii mitatu, kuna kazi nyingi katika sekta ya afya, sekta ya elimu, sekta ya maji ambazo kwa miaka mitatu zimefanyika kazi ambazo hazikufanyika kwa miaka 30. Tunachopungukiwa ni uwezo au uamuzi au dhamira ya kujituma kuzisemea. Chama cha siasa sio kama klabu tu ya pombe hivi. Mkifanya mambo lazima mseme. Mkinyamaza, wasiopenda mfanikiwe wanafurahi mnaponyamaza. Na kosa letu kubwa tunalofanya ni kwamba tunafanya kazi kubwa, rais anafanya kazi kubwa, hatusemi, chama hakisemi, serikali haisemi. Sasa lazima kazi zetu zifanane na utendaji wetu. Kazi zetu zifanane na taarifa tunazotoa kwa umma. Lazima Watanzania waonyeshe mambo haya. Usiposema ulifanya, itakwenda na kachama kameanzishwa jana katasema kalifanya kenyewe, na watu watapiga makofi kwa sababu nyinyi hamkusema. Kwa ni vizuri tukachukua jukumu letu la kusema bila haya mafanikio ambayo yameletwa na chama chetu. Na kuna mambo mengine ya msingi. Kuna wakati watu wanasema Nchimbi tatizo lake ana misimamo simamo hivi. Ni kweli kwenye mambo ya msingi mimi nina msimamo.
Na hii lazima tuelewane, ni ya kawaida tu. Kama mkitaka kutimua kwa msimamo, nitimueni leo leo. Kwenye mambo ya msingi lazima uwe na msimamo. Na ndio moja ya viapo vya chama chetu. Mwana CCM asiye na msimamo ni dumi la kuwili tu. Sio sifa ya kuwa mwanachama. Nitasimulia hivyo mwaka 2005. Mzee Mohamed Gharib Bilal alipokuwa anataka kugombea urais wa Zanzibar. Maana wakati wetu tulikuwa tuna rais wa Zanzibar Amani Abeid Karume. Ameshamaliza temu moja anakwenda temu ya pili. Alikuja kuniona, kuniomba nimuunge mkono kugombea katika ile ili Amani amalize temu moja aende zake. Sasa of course mimi napenda sana watu wenye akili. Kwa hiyo na Mohamed Gharib Bilal ni mmoja wa watu nawapenda sana. Kwa nipata nafasi ya kuzungumza naye kwa kituo wakati huo. Nilikuwa na miaka 34 nadhani. Nikamwambia mzee, maana amenieleza anachotaka kukifanyia Zanzibar na unasisimka akieleza, sio? Lakini nikamwambia ukweli kwamba kweli nimesisimka, lakini sio utamaduni wetu. Kweli nimesisimka, lakini sio utamaduni wa chama chetu. Tukikupa temu moja tunakuacha unamaliza ya pili kwenye nafasi ya urais. Sasa nimesema hili mapema tusije tukaja kuelewana vibaya baadaye. Marekani wamekuwa wakifanya, wameanza utaratibu miaka 80 ndio wameanza utaratibu tunaofanya sisi. Kabla ya hapo walikuwa wafanya. Vyama vyote vikubwa vile viwili. Mwanzo vilikuwa vinaruhusu tu rais yuko madarakani anakwenda anamaliza term moja, alafu wanaingia watu kwenye chama chake wanagombea. Wakaja wakagundua kila rais anayepingwa katikati ya uchaguzi anashinda kura za maoni. Alafu wakienda kwa wananchi wanapigwa. Kwa sababu wanakuwa wameshajeruhiana wenyewe kwa wenyewe. Experience wamepata Republican, experience wamepata Democrat. Wameacha huo ujinga. Yanaitwa mambo ya kijinga. Mambo ya kijinga unaachana nayo. Kwa hiyo nikiwa mkurugenzi wa uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi, wanataka kunipeleleza, habari ndio hiyo. Mapema tuelewane kwamba huo ndio utaratibu. Ndugu mwenyekiti, nakushukuru sana kwa heshima ulionipa na kushukuru kwa nafasi hii. Asante sana.
Huyo ndio Nchimbi. Ametoa experience moja, ya pili naijua mimi. Wakati ule wa Lowassa na ni Nchimbi huyu huyu alisimama kamati kuu 6 si 7 usiku hatujatoka, anasema hapa hampiti, aidha huyu au na nyinyi hampiti. Tukaambia na sisi tutapita na uwenu hapiti. Akasema haya, kutoka nje piga press conference. Nchimbi huyo huyo. Lakini nadhani yale sasa hayapo, umekuwa wakati ule ulikuwa mdogo. Ndugu zangu, katika kukamilisha hili, ndugu Masha yuko wapi? Aha. Lazima tumshukuru sana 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 Naibu Katibu Mkuu Anamringi Macha. Kipindi chote tulipokuwa na ombwe la katibu mkuu, alishika ofisi vizuri. Alikuwa na mashauriano ya karibu zaidi na alikuwa hatekelezi mpaka aje kushauri. Chama kilikuwa stable na kilikwenda vizuri. Kwa lazima tumshukuru sana sana sana. Sasa katika nafasi yake ya naibu katibu mkuu pamoja na naibu wa Zanzibar, imani yetu kwamba tashikana na katibu mkuu na mtakipeleka chama kule kunakotakiwa kuenda. Tunakushukuru sana ndugu Macha.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.